Wakati wa Tanzania tukiwa katika majonzi makubwa kwa kumpoteza aliyewahi kuwa kiongozi mkubwa katika taifa hili Bernard Camillus Membe, ghafla muda huu tena tunasikitika kupewa taarifa za kumpoteza kijana wa aliyewahi kuwa kiongozi mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Haya ni majonzi makubwa sana na ni majonzi yasiyo kifani. Kwa yote haya hebu tupate japo sekunde moja kumwomba Mungu aweze kutufariji tukiwa katika kipindi hiki pamoja na taarifa hizi nyingine za kifo cha kijana wa aliyewahi kuwa kiongozi mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Kijana huyu ni kijana wa mzee aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa mwaka wa 1990 Novemba hadi mwaka wa 1994 Disemba. Lakini pia alihudumu kama naibu mwenyekiti wa chama cha CCM kwa mwaka 1995 hadi mwaka 2007, akiwa pia kama memba ama mshiriki wa Chama cha Mapinduzi, ambaye alizaliwa tarehe 19 Aprili mwaka 1934. Mzee huyu ni mzee John Malecela, ambapo kwa muda huu tunasikitika kukutangazia ya kwamba kijana wake ambaye anafahamika kwa jina la Lemutus Nation amefariki dunia mapema hii leo ndani ya dakika 30 zilizopita, ambapo tunaarifiwa ya kwamba mwanamtandao maarufu nchini Tanzania William Malecela maarufu kama Lemutus, ambaye pia ni mmiliki wa online TV ya Lemutus, amefariki dunia leo jijini Dar es Salaam. Taarifa za kifo cha Lemutus ambaye ni mtoto wa waziri mkuu wa zamani wa Tanzania John Malecela zimethibitishwa na ofisi yake pamoja na baadhi ya ndugu zake. Mmoja wa ndugu hao ameiambia Habari Kiganjani kuwa wanasubiri taarifa rasmi ya familia ili vyombo vya habari vipewe taarifa kamili juu ya kifo hicho cha rafiki wa wengi ndugu Lemutus. Hapa tunaona watu wengi wakisikitika sana, huku wengine wakimwomba Mungu aweze kutupatia uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, lakini pia aweze kuwa karibu nasi kwa kutufariji, kwa sababu hii imeonekana kuwa ni pigo zito sana kwa taifa la Tanzania. Kwanza tumempoteza aliyewahi kuwa kiongozi na aliyewahi kuhudumu katika nchi hii, lakini pia tumekuja tena tumempoteza kijana ama mtoto aliyewahi kuwa kiongozi pia katika nchi hii ya Tanzania. Hapa utaona ni majonzi kiasi gani ambayo tunayo. Lakini yote kwa yote tusiache kumwomba Mungu katika kipindi hiki kigumu tulichonacho aweze kutuvusha na mambo yakaweze kwenda vizuri. Taarifa zilizotufikia ni kama hivyo ambavyo tumezifikisha kwako ndugu mtazamaji. Hebu weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na janga hili zito lililoikumba nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba kupoteza watu wawili muhimu katika taifa hili. Sema hapo chini kwenye upande wa comment.